Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa auladana wa aulad al-muslimina ajma'in. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fi al-Qur'an al-Karim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa watiifu kwake. Suala la takwa ni wasia muhimu kutoka kwa Allah Mola wetu, na ndiyo siri ya mafanikio ya mtu kwenye maisha yake ya muda ya duniani na maisha ya milele ya akhera. Bila ya takwa hakuna mafanikio atapata mtu baada ya kufa kwake. Ndugu zangu katika imani, Allah ametuambia katika sura ya pili aya 281, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, jikingeni na shari ya siku ambayo mtakuwa kwenye siku hiyo mmesharejeshwa kwa Allah. Iogopeni siku ambayo mtakuwa mmesharejeshwa kwa Allah. Na kurudi sio kwamba ndo mmerudi ikawa basi. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Leo mpo duniani, lakini siku mkirudi kwa Mola wenu, kila mtu anakwenda kulipwa kwa uadilifu alichokifanya kwenye wakati wake wa maisha ya kwanza ya duniani, na atalipwa malipo kamili kwa mujibu wa kiwango cha kazi yake. Wahum la yudhlamuna, na watu hawatodhulumiwa kitu siku hiyo. Ndugu zangu katika imani, kama binadamu tumegawanyika makundi mawili, kuna wazuri na wabaya, kuna wanaoamini na wasioamini. Maagizo kama haya Allah huwapa waja wake walioamini. Inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Lakini kuna watu wanapinga kwamba hakuna maisha baada ya maisha haya, hakuna hisabu wala adhabu. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia watu wenye mawazo kama hayo kwenye sura ya 22 aya ya 5. Maana suala la watu kupinga maisha mengine baada ya dunia halikuanza leo, limeanza zamani na halitaisha, litaendelea kuwepo mpaka dunia itakwisha. Wengine wanakubali na wengine wanakataa. Kwa hiyo Allah alisema na viumbe wake wanaokataa au wanaopinga kwenye aya ya 5 ya sura 22, ya ayuhan nasu, enyi watu, in kuntum fi raibin min alba'thi, ikiwa mnashaka na ili suala la kufufuliwa watu, hamkubali au hamuamini, fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyina lakum.
Kama mnapinga mtu aliye hai kaishi akafanya aliyoyafanya akamaliza muda wake wa maisha akafa, munapinga mtu huyu hawezi kupatikanwa tena. Hebu angalieni historia yenu kabla ya kuumbwa mkafikia hapa mlipofikia. Fa inna khalaqnakum min turabin, sisi mwanzo tumekuumbeni nyinyi kutokana na udongo. Udongo ndo chanzo cha maumbile ya binadamu. Thumma min nutfatin, kutoka hatua ya udongo tukampitisha kiumbe huyu kwenye hatua ya kuwa ni mbegu, kwenye manii. Thumma min alaqatin, manii haya tukayageuza yakawa ni kijitonge cha damu. Thumma min mudghatin, kitonge cha damu tukakigeuza kuwa ni kipande cha nyama. Mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin, kipande hiki cha nyama kikikaa kwenye mfuko wa uzazi panapatikana moja kati ya mambo mawili. Kingine huumbwa mpaka kikakamilika umbile lake, akapatikana kiumbe mpya, binadamu kamili, na kingine hakifikii kukamilika umbile lake, kinatoweka mapema, ndo unasikia kuharibu mimba. Mukhallaqatin ni kile kitonge cha nyama ambacho hukamilishwa umbo lake akawa binadamu, akazaliwa mtoto mchanga. Wa ghairi mukhallaqatin ni kile ambacho huharibika mapema, hakifikii stage ya kukamilishwa binadamu, kikatoka kwenye mfuko wa uzazi. Yote haya yanafanywa chini ya ilmu ya Allah kukufahamisheni nyinyi, liyubayina lakum au linubayina lakum, tukubainishieni vipi tunafanya kwenu shughuli zetu. Wanuqiru fil arhami ma nasha, tunalistawisha umbile la mmoja wenu kwenye mfuko wa uzazi yule tunayetaka kumkamilishia umbile lake. Wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Na hata baada ya kuzaliwa kakamilishwa mtu umbile lake tumboni kwa mama akazaliwa, wamo kati yenu ambao wanafariki mapema, siku ya kwanza tu kazaliwa kafa siku hiyo hiyo, au wengine wanakufa tumboni, anakuja duniani kisha fariki. Wengine wanaishi miezi michache halafu wanafariki. Wengine wanapata miaka kadhaa halafu wanafariki mapema. Wa minkum man yatawaffa, wako kati yenu huwa wanafariki mapema, hawafikii hata utu uzima. Wa minkum, na kati yenu, man yuraddu ila ardhilil umri, wako ambao tunawaweka mpaka tukawarejesha kwenye umri dhalili. Katoka kwenye udhalili wa uchanga akastawi mpaka akawa kijana, akawa mtu mzima, mpaka anazeeka. Uzee mwingine unapitiliza hadi anakuwa kwenye udhalili. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, anaishi duniani anakumbwa na uzee mpaka akili ikabadilika, akawa hajielewi, hali ya kuwa alikuwa ni mtaalamu anajua mambo mengi. Watara al-ardha hamidatan, mfano mwingine chukueni wa kukuthibitishieni kwamba Allah anafufua vilivyokufa. Watara al-ardha hamidatan, ardhi utaiona imekufa, imekauka, kame, haiwezi kustawisha kitu juu yake. Mnalima mazao hayastawi kwa sababu ya ukame wa ardhi. Fa idha anzalna alaiha alma, tunapoimwagia maji juu yake mvua, ihtazzat warabat, huvimba ardhi ikarutubika, ukaona miti na mimea inastawi inapendeza. Wa ambatat, inaotesha ardhi baada ya kumwagiwa maji, min kulli zawjin bahij, kila aina ya miti na mimea inayovutia na kupendeza kwa mtazamaji. Dhalika bi anna Allaha huwa alhaq. Chukueni somo kwenye mafunzo hayo mliyopewa, ni kuonyesha Allah anafanya vitu kweli na alivyoahidi ni kweli. Wa annahu yuhyi almauta, kwa kupitia Aya hiyo jifunzeni kwamba Allah anao uwezo wa kumfufua aliyekufa. Wa anna Allaha ala kulli shay'in qadir, na Allah anaweza kila kitu, hakuna kinachomshinda kufanya. Wa anna saata atiyatun la raiba fiha, na mjifunze pia kwamba kiyama kipo, hata kama mnapinga mnakataa, kiyama kipo. Suala la kuja kwa kiyama halina shaka ndani yake. Wa anna Allaha yab'athu man fil qubur, na eleweni kwa uhakika Allah atawafufua walioko makaburini. Na isije ikapita katika dhana ya mtu kwamba anayefufuliwa ni yule aliyezikwa mwili wake mzima kaburini. Kaburi la mtu ni vile alivyomalizia tu, hata kama kafa kwenye milipuko ya moto ya mabomu ya tani 14, hakupatikana hata mwili wake kuzikwa, hilo linakuwa ndo kaburi lake, ndo kishakufa, na mbele ya Allah hajapotea. Hata kama kaliwa na wanyama wa porini wakagawana mwili wake wakameza mpaka mifupa akina fisi, huyo bado kwa Allah hajapotea, atarudi. Hilo ndo kaburi lake. Hata kama alizama baharini, samaki wakala nyama yake au wakameza wengine mzima mzima, akapotea katika tumbo la kiumbe mwingine, usije ukafikiria huyu ndo kapotea hapatikanwi. Huyo atakuwa bado kwenye ilmu ya Allah yupo, na hilo ndo kaburi lake. Siku ya Kiyama anarudi na habakishwi mtu hata mmoja. Ndugu zangu katika imani, haya yote Allah ametuwekea kwenye Qur'ani ni ilmu maalumu kwa wale wanaotumia akili zao wachukue humu vigezo na mifano ya kwamba uwezekano wa kufufuliwa aliye hai, uwezekano wa kufufuliwa aliyekufa baada ya uhai upo. Hilo suala kwa Allah ni jepesi sana. Na pia baada ya kujua kwamba aliye hai atafufuliwa, inakuwa tunapata funzo muhimu sana kwetu kwamba kumbe huu uhai wetu ni rasilimali muhimu sana. Ukizembea kwenye matumizi ya rasilimali hii ya uhai, unakuja kupata hasara huko mbele. Maana baada ya kufufuliwa, kama huu uhai wa kwanza hukuutumia kwa manufaa, unakwenda kule yaliyohitajika uwe nayo we huna, hukujiandaa, hukujitayarisha. Na kama hukujitayarisha, ina maana umejitengenezea maisha ya baada ya kufufuliwa ambayo ni maisha ya milele. Umejitengenezea maisha mabaya sana ambayo hayana mwisho. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika suratu Al-Qiyama, la uqsimu biyaumi al-qiyama, amesema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, kwani binadamu hivi anavyojiona na elimu yake, mali yake, maarifa alionayo, anafikiria kawekwa hapa duniani ajiendeshe mwenyewe bila ya kuelekezwa. Suda bimaana katelekezwa, haambiwi jambo, haelekezwi jambo, hakatazwi jambo, mambo yake mwenyewe, kwa sababu ana akili ajipangie mwenyewe. Hivi binadamu ndo anavyofikiria. Ayahsabu linsanu, hivi anadhani mwanadamu, an yutraka suda, kawekwa hapa duniani aachwe tu ajiendeshe mwenyewe, ajitegemee, asiambiwe, asikatazwe, asiamrishwe, na ana uhakika mwenyewe kwa akili yake kwamba maisha ndo haya, hakuna maisha mengine. Ndo hawa wanaokanusha kwamba baada ya kufa hakuna maisha. Allah anauliza, alam yakun nutfatan min maniyin yumna, kwa nini akatae hawezi kupatikanwa baada ya kufa? Kwani chanzo chake kabla ya kupatikanwa sasa hivi alikuwa wapi? Huyu si alikuwa ni tone tu la manii yaliyoingizwa pahala maalumu kwa ajili ya kuumbwa kiumbe mpya? Alam yakun nutfatan, binadamu si alikuwa tone tu la manii, min maniyi yumna, tone la manii yaliyoingizwa mahala kwenye mfuko wa uzazi. Halafu baada ya kuingizwa hapo, manii haya yakawa yanabadilika badilika. Thumma kana alaqatan, Fakhalaqa fasawa, halafu ikawa ni tone la damu linaloning'inia. Allah akaumba kutokana na tone hilo la damu mpaka akamkamilisha kiumbe sawasawa. Kaja duniani sasa ni mtu mwerevu, kasoma, ana elimu, ana mali, ana madaraka, anaona mambo anaendesha mwenyewe, anasahau hata historia fupi ya alikotokea. Alaisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, aliyemtoa huko binadamu, yani ndo Allah. Munamkadiria kuwa hana uwezo wa kumpata tena binadamu huyu baada ya kufa kwake? Alaisa dhalika, hivi hakuwa huyu aliyemtoa mwanadamu kutokana na manii, biqadirin, hakuwa na uwezo mnavyokadiria nyinyi, ala an yuhyiya almauta, wa kumrejeshea uhai mtu aliyekufa. Alikuwepo yuhai, katoka kwenye uchanga, hana akili, hana maarifa, mpaka kapata akili na maarifa, kafanya mengi aliyoyafanya juu ya ardhi hii, halafu kaondoka kwa kifo. Mnakadiria huyu mtu aliyeondoka kwa kifo baada ya kuishi na kufanya mambo mengi hawezekani kupatikanwa tena? Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ayahsabu linsanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faj'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Barakallahu li wa lakum bil-Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Wa qala ala ibadihi alladhina istafa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, ndugu zangu watukufu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye maneno ambayo ameletewa kama wahi kutoka kwa Mola wake, ni hadithul qudsi aljalil. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqulu rabbu azza wa jalla, Allah Mola wetu mlezi mwenye nguvu na utukufu anasema, kadhabani ibnu adama wa lam yakun lahu dhalik wa shatamani wa lam yakun lahu dhalik. Allah anasema wanadamu wananikadhibisha na haikuwastahikia kabisa kufanya hivyo, na wanadamu wananishutumu na haikuwastahikia kabisa kufanya hivyo. Ni kosa kumkadhibisha Allah na ni kosa kumshutumu Allah. Makosa hayo wanadamu ndo wanafanya. Takdhib ni kumsuta msemaji, mtoaji taarifa, ukamwambia uongo, taarifa aliyotoa sio sahihi, kauli aliyosema sio kweli, ndo kumkadhibisha mtu. Kasema alichosema, wewe ukamwambia kasema uongo, si kweli, haiwezekani. Binadamu husema maneno akawa anamsuta Mola wake kwamba alichosema si kweli, hakiwezekani. Na Allah anasema haikumpasia binadamu kufanya hivyo, si wa kufanya hivyo kabisa binadamu.
Washatamani yasema na wanadamu wananishutumu. Shutuma ni kumpa mwingine sifa isiyomuhusu, siyo yake, haistahiki. Kwa hiyo na wanadamu wapo ambao wanamshutumu Allah kwa mambo ambayo hafanani nayo wala hastahiki kushutumiwa kwa mambo hayo. Kwa hiyo kwenye hadithi Allah akafafanua, fa amma takdhibuhu iyaya, kaanza kusema kadhabani ibnu adama, binadamu ananikadhibisha, walam yakun lahu dhalik, na haikumpasia binadamu kunifanyia hivyo. Washatamani, na binadamu ananishutumu, walam yakun lahu dhalik, na haikumpasia binadamu kufanya hivyo. Anakadhibisha na anashutumu kwa Mola wake. Fa amma takdhibuhu iyaya, ama kunikadhibisha kwake binadamu, faqauluhu, ni pale anaposema maneno yake, lan yuidani kama badaani. Lan wanasema ni harfu ya kukatalia jambo kwa sasa na muda mwingine ujao, yani katu haiwezekani. Kwa anasema binadamu lan yuidani kama badaani, katu haiwezekani Allah aliyeniumba kunirejesha tena kama alivyonianza mara ya kwanza. Hukuwepo hapa duniani, katengeneza sababu bila kuagizia malighafi pahala. Malighafi ya kukutengenezea wewe kaitengeneza mwenyewe. Ukaja hapa maarifa huna, mtoto mchanga, huna akili, huna nguo, huna chochote, halafu akakukuza. Umekwenda kwenye growth process mpaka ukakomaa, ukapea akili yako, kimo chako, ukawa na maarifa. Halafu ukafikia huo umri ambao ndo sasa mwisho uliopangiwa, umeondoka. Mwanzo hukuwepo, kaweza kukuvumbua akakuleta duniani. Anakwambia baada ya kuondoka hapo nitakurejesha tena, hili unamkatalia. Ndo Allah anasema amma takdhibuhu iyaya, ama binadamu kunikadhibisha kwake anavyonikadhibisha mimi, faqauluhu, ni yale maneno yake anayosema, lan yuidani kama badaani, Allah hawezi kunirejesha mimi nikarudi katika uhai kama alivyonianza mara ya kwanza akanileta katika uhai. Nikishaondoka hanipati tena, si kweli, hawezi kunirudisha. Na wako miongoni mwetu binadamu wenye mawazo hayo, walikuwepo zamani wakafuatia wengine baadaye, mpaka sasa tunaishi, wako watu wana mawazo hayo, mpaka watazaliwa wengine watakuja na akili hizo hizo waseme aidha mitna wa kunna turaba a inna lamabuthuna khalqan jadida, hivyo sisi tufe halafu tuzikwe tuoze ardhini, unaambie tutarejeshwa tena kiupya, tujikumbuke kama tulivyokuwa. Mtu keshaoza atapatikana wapi? Kwa hiyo hii ni takdhib, binadamu anamkadhibisha muumba wake aliyemuumba. Lakini Allah akajibu hizo hoja zao wanazosema hawezi kunipata tena baada ya kuoza. Allah akasema walaisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, walaisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, haimkiniki kukivumbua kitu mara ya kwanza hakikuwepo. Hii ndo iwe kazi rahisi kwangu kwa sababu ndo nimeiweza, kuliko kitu kishakuwepo nacho nimekimiliki, kukibadilishia mfumo au muundo tu, nikakiondoa kwenye umbo hili nikakirejesha tena baadaye nitakapohitaji. Kwa hiyo kama mtu anapinga, angelipinga kule kuumbwa mara ya kwanza wakati alikuwa ni manii. Manii hayafanani na mtu alivyo unavyomuona. Na manii sio manii tu, yote yaliyotoka kwenye mwanamme kwamba ndo yanaumbiwa mtu. Ni seli moja, unicellular animal, seli moja, mbegu moja miongoni mwa mamilioni ya mbegu zinazomwagika ndo inatumika kumtengenezea kiumbe mpya. Sasa kama ni ugumu Ungelikuwa ule mwanzo wa kumtafuta kumvumbua mwanadamu ndio iwe kazi ngumu, sio kesha umbwa kesha kuwepo mkubwa mwenye maarifa kafanya aliyoyafanya na kila kumbukumbu ya rekodi ya mambo yake ipo, kaondoshwa kwenye uhai akapelekwa kwenye umauti, alafu anarejeshewa uhai. Wewe unapinga hili, haliwezekani. Ungepinga lile la kwanza ndo gumu zaidi. Kwa hiyo Allah kasema kama kuna mtu anapinga hapatikani baada ya kufa, aelewe laisa awwalul khalqi biahwana alayya, haiwezekani kukivumbua kitu kisichokuwepo kwa mara ya kwanza ndo iwe rahisi kwangu, maana ndo nimekiweza. Min iadatihi, kuliko kitu nacho nshakimiliki nimekibadilishia umbo tu nikakirejesha tena. Kwa hiyo kufufuliwa mtu aliyekufa ni rahisi zaidi kuliko ile alivyovumbuliwa mwanzo wakati hajakuwepo. Ndo jawabu ya Allah hiyo. Wa amma shatmuhu iyaya, na ama shutuma yake binadamu anayonishutumu mimi, faqauluhu, ni kauli yake anayosema ittakhadha Allahu walada, Allah ana mtoto, kapata mtoto. Watu wanamsingizia Allah kuwa kazaa, ana mtoto, kama walivyosema Mayahudi na Wakristo kwa mujibu wa nukuu ya Qur'ani. Qur'ani inatuambia waqalat alyahudu Uzairun ibnullah waqalat an-nasara almasihu ibnullah. Mayahudi wanasema Uzairi ni mtoto pekee wa Mungu, yani Allah ana mtoto mmoja pekee wa kiume, Uzairi, kwa Mayahudi. Wakristo wanasema Allah ana mtoto mmoja pekee, mtoto pekee wa Allah ni Masihi Yesu Kristo. Sasa Isa au Yesu anajulikana mama yake Mariamu. Kusema lugha hiyo kwamba huyu ni mtoto wa Mungu ni matusi, ni kumtukana huyo Allah mwenyewe, kwamba kidogo kajisikia matamanio akaja akaanguka kimapenzi kwa mja wake Mariam, akapata naye mtoto. Pili ni kumtia Allah udhaifu, maana anayepata mtoto inategemewa kuwa na yeye alizaliwa, anao wazazi wake. Kwa hiyo kama ni lugha ni hiyo, ni kusema Allah huyu aliyemiliki dunia sasa hivi kapata umiliki wa dunia hii baada ya kufariki wazazi wake au kuchoka wazazi wake, kuzeeka. Kwa hiyo yeye mtoto ndo akachukua nafasi akaendeleza. Na kwa maana hiyo yeye madam kapata mtoto anategemewa kuja kuzeeka hivyo hivyo, halafu nafasi yake huyu mwanawe ndo aje achukue. Yote hayafanani na Allah kusifiwa. Kwa hiyo Allah anasema shutuma ya wanadamu kwangu, faqauluhu, ni kauli ya mwanadamu anaposema ittakhadha Allahu walada, Allah amepata mtoto, ana mwana tena wa kiume. Wa ana al-ahadu samadu, wanasema hivyo hali ya kuwa mimi nimejitangaza kwenye vitabu vyote nilivyoteremsha, nimewaagiza hivyo wafundishe mitume wangu wote niliyowatuma. Ana al-ahadu samadu, mimi ni mmoja pekee, niko mwenyewe peke yangu. Ulimwengu mzima na vilivyomo ndani yake vinanitegemea mimi, kwamba ndiye niliyevivumbua na ndiye ninayeviendesha. Sihitaji msaada, wala sitozeeka wala sitokufa. Allah ndo mwenye uhai wa milele, Alhayyul Qayyum. Wananiambia nina mtoto, wa ana al-ahadu samad, hali ya kuwa mimi ni mmoja niliyepweke, niko peke yangu, ninategemewa na kila kilichomo ulimwenguni, mbinguni na ardhini. Lam alid, sijazaa mimi, walam ulad, wala sijazaliwa, walam yakul li kufuwan ahad, wala hakuna katika ulimwengu chochote kinacho mfano wangu. Allah hafanani na kitu katika vitu vilivyopo ulimwenguni, tunavyovijua na tusivyovijua, hafanani na chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Hafanani na chochote, hakipo chochote ulimwenguni kilicho na mfano kama yeye, ijapokuwa anasikia na anaona, lakini hasikii kama mnavyosikia nyinyi, wala kuona kwake si kama mnavyoona nyinyi.
Ukaja ukakadiria ana macho mawili, ana masikio, kwa hiyo ana kichwa, ana mdomo, maana anaongea. Hafanani na chochote katika viumbe alivyoumba. Yeye mwenyewe yuko hivyo alivyo, anajijua mwenyewe. Kwa hiyo mafunzo tunayoyapata kwenye aya hizo na hadithi ni kwamba binadamu ni kiumbe yuko hapa duniani kwa muda maalumu na kwa malengo maalumu, na hapa duniani ni mahala ataondoka. Kuondoka duniani sio mwisho wa safari yake, kuna mambo mengi yamemkabili huko mbele, na hapa ndipo pa kufanya maandalizi, ajitayarishe na mafanikio yake na salama yake kwenye maisha yanayofuata ambayo hayatakuwa na mwisho tena. Khuliqa al-insanu lilabadi, wanasema wanawachuoni, binadamu madam keshaumbwa, huyu ni kiumbe ambaye yupo milele, hapotei tena wala hatoweki. Wa innamal ana, lakini kwa sasa hivi mazingira haya ya kwanza, yuathiruhu atwarun, binadamu anaathiriwa na zile stages alizopangiwa kupita. Alikuwa hayupo, roho yake tu imeumbwa, lakini mwili umetokana na udongo. Udongo unatengeneza vyakula. Vyakula anakula baba na anakula mama. Kwenye vyakula vilivyotokana na udongo ndo mnatolewa mahitaji mbalimbali ya mwili, material ya kuimarisha misuli yako, mifupa yako, nywele zako, mishipa ya fahamu, mishipa ya maji, mishipa ya damu. Kila kilichomo mwilini kinajengeka kwa vitu vinavyopatikana kwenye chakula ambacho kinatokana na udongo. Na pia katika vinavyopatikana kwenye chakula ni material ya kutengenezea hizo mbegu za uzazi. Unapokuwa na kitoto chako kichanga umekizaa, hakina mbegu ya uzazi kile, lakini kitafikia umri kitatengenezewa mfumo wa kuweka hizo mbegu za uzazi, kwamba nacho kikishafikia umri wa utu uzima kitategemewa kizae. Fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye muumbaji aliyeumba kwa mara ya kwanza vilivyoko mbinguni vyote na vilivyopo ardhini vyote. Jaala lakum min anfusikum azwaja, amekujalieni nyinyi binadamu wenyewe muko wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, hata na wanyama pia waliopo ardhini kawafanya madume na majike. Yadhraukum fihi, anakuzalisheni kwa kupitia hii jinsia ya kiume na ya kike. Ndo ulimwengu unaenda. Miti, mimea, wanyama, wadudu hawajesha tangu umeanza ulimwengu mpaka sasa. Ulimwengu umepangika, umepambika kwa uhai wa viumbe hai, havijesha kwa sababu kuna reproductivity, kuna kuzaliana. Kwa hiyo kaweka hiyo kitu. Kwa hiyo mtoto wako mdogo hana mbegu ya uzazi, lakini utafikia wakati atapewa mfumo wa kuweka mbegu za uzazi ili na yeye azae. Mbegu hizi zinatengenezeka kwa udongo kutokana na vyakula anavyokula. Kwa hiyo stage ya kwanza kuna components zinachukuliwa kwenye udongo, hizi zinatayarishwa zifanye kazi hii, hizi kazi hii na hizi kazi hii, ikiwemo na hizo zinazotengwa kwa ajili ya mbegu ya kuzalisha viumbe wapya. Anakuzalisheni kwa kupitia huku kuwa wanaume na wanawake, wanyama na binadamu. Sasa kuweko hapa ni kukaa kwa muda. Muda ukiisha unaondoka, na njia ya kuondoka duniani ni kifo. Kifo bado sio mwisho wa safari. Kuna hatua nyingine ya kukaa barzakhi baada ya kifo. Ulipokuwa tumboni kwa mama kulikuwa kuna aina ya maisha unaishi tumboni kwa mama. Baada ya kupewa roho ukawa kiumbe hai, ulikuwa tumboni kwa mama unakula, unakunywa, unakwenda haja, unavuta pumzi. Lakini panabadilishwa utaratibu baada ya wewe kuzaliwa. Ukija duniani uhai, yote uliyoyafanya tumboni na hapa unayafanya, lakini kwa mfumo tofauti na ulivyokuwa unafanya kule. Hapa utakula, utakunywa, utavuta pumzi, utakwenda haja, lakini tofauti na ulivyokuwa unafanya tumboni. Muda wa kukaa duniani ukisha, napo unaondoka, unapiga hatua nyingine, unakaa barzakhi. Tumboni ulipoumbwa uliumbwa mwili, alafu ukawekewa roho, ndo ukawa kiumbe hai. Kuondoka duniani, ile roho inaondoshwa ndani ya mwili, mwili unabaki ni mzoga, wanafukia watu ardhini. Roho Allah anajua wapi anaiweka. Kufufuliwa, Ule mwili wako uliooza ardhini, Allah anajua kila kilichotoka kwenye mwili wako, anavirejesha tena, kama alivyosema kwenye sura ya 50, kad alimna ma tanqusu al-ardu minhum. Wanashangaa mtu kufufuliwa baada ya kufa. Kule kufa ukaoza sio umepotea. Kad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, sisi tunajua kila kinachopunguzwa na ardhi kwenye miili yao. Kwa hiyo mwili uliowekwa kwenye udongo ukaoza, pale kwenye udongo ndo mahala pazuri pa kuhifadhi, kwa sababu ndo origination yake, ulitokea kwenye udongo. Kwa hiyo wewe pale hujapotea, umehifadhiwa. Allah akikutaka anaurejesha ule mwili, alafu na ile roho anaiweka kwenye mwili ule ule, anarudi mtu yule yule kama alivyokuwa, na atayakumbuka aliyoyafanya yote huko nyuma. Kwa hiyo hizi ni stages tu alizopangiwa kiumbe kupita. Akisharejeshewa roho yake kwenye mwili wake, hapo ndo kuna maisha ambayo hayana kifo tena. Yatakuwa ni mazuri uende peponi, au yatakuwa ni mabaya uende motoni. Na hauumbwi mwili mwingine, ni mwili wako huo huo Allah anaurejesha, alafu anairejesha ile roho, utayakumbuka yote uliyoyafanya. Sasa wewe pinga, kadhibisha, shutumu, lakini yote hayo yatakuwa ni hasara kwako. Kuna siku yatakugharimu, utakuja kujuta mahala ambapo majuto yako hayasaidii chochote. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi
يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.